Tunataka tutengeneze serikali.
Huku zikiwa zimesalia siku 69 kabla ya Kenya kufika debeni, hofu ya viongozi wanaowania viti vya uongozi na wenye doa la ufisadi limeibuka. Na sasa mahakama kwa upande wake imetupia jicho hofu hiyo. Anajiri baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kuteua jopo la majaji watatu litakalosikiza kesi za ufisadi zinazoandama wanasiasa, hasa wale wanaowania nyadhifa za uongozi na iwapo watawania viti hivyo ifikiapo mwezi wa Agosti 9. Jopo la majaji walioteuliwa ni pamoja na Jaji David Majanja, Chacha Mwita na Jaji Mugure Thande. Washtakiwa ambao kesi zao zinakusudiwa kusikizwa ni pamoja aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na Ferdinand Waititu. Kati ya mashtaka yanayomwandama Sonko ni pamoja na kuondolewa afisini kwa madai ya kuwa na dosari la ufisadi. Sonko anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, pasi na orodha hiyo, wapo wanasiasa wengine wanaowania viti mbalimbali na wamekisiwa kuwa na dosari ya ufisadi. Kati ya wanasiasa hao ni pamoja na mgombea mwenza wake William Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua, magavana Anne Waiguru wa Kirinyaga, Ali Korane wa Garissa, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Mohamed Abdi Mohamud wa Wajir, Fahim Twaha wa Lamu, Godhana Dhadho wa Tana River na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero.